Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Ndani ya ulingo, round ya kwanza.
Paul Magesta kutoka kona nyekundu akiwa amevaa bukta yake ya bluu yenye michirizi ya rangi nyekundu na nyeupe, akiwa anakuja kuonyeshana kazi. Magesta umemzungumzia kwa ubora wake aliokuwa nao na angalia kile ambacho anacho. Tatizo ambalo niliona kwa Paul Magesta mara nyingi ni uzito wa ngumi yake.
Naam.
Amekuwa ngumi yake akiipiga haina madhara, sijui kama ameitengeneza.
Of course ni moja kati ya weakness ambayo iko nayo. Hana punching power kubwa sana. Ndio maana mara zote kwenye fight ambazo anapigana huwa opponents wake wamekuwa hawaogopi kusogea mbele kwa sababu bado hawatishwi na punches zake.
Stop, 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 stop. Pangusa, pangusa.
Mfaume, lakini nigusia kwamba kwenye uzito kuna mtu alikuwa chini hapa ya mwenzake.
Ni kweli, lakini kwa Paul Magesta ni bondia, mapambano yake yaliyopita mawili amecheza na Sandonga, akaja akacheza na Oscar Richard, wote mabondia wakali. Sasa huyu boxer anatakiwa awe na tahadhari kwa sababu Magesa ni bondia ambaye amekutana na mabondia wengi wakali, kwa hiyo anatakiwa awe na tahadhari ya hali ya juu.
Naam. Shabani Kabuji.
Shabani Kabuji huyo.
Yeah.
Ni Shabani Kabuji huyo.
Shabani Kabuji anacheza na bondia mzoefu mkali.
Bondia mzoefu sana. Paul Magesta alipokuwa anazijaribu zile kamba alikuwa anajua nini anachokifanya.
Naam.
Naona bado kama unavyosema power bado haijaongezeka Paul Magesa, ila ana sifa ya uvumilivu.
Naam.
Sugu.
Yeah.
Inawezekana anakula mazoezi na Pengo.
Habibu Pengo
Habibu Pengo sijamwona siku nyingi sana Habibu Pengo.
yupo,
Najua atakuwa anasikilizia, sijui Knuckles kama Knuckles amemwacha Habibu Pengo, itakiwa awepo, angekuwepo hapa mjini.
amepata dharura kidogo
Najua mapambano yake waga ni Afrika Kusini, mtu kupanda ndege.
na hivi kama mwezi mmoja alikuwa Dubai.
Moja kati ya vitu ambavyo naona Paul Magesta ni kama amekuwa tabia yake, huwa ana tabia ya kuacha mdomo wake wazi, kitu ambacho ni hatari sana kwa taya, kwa sababu always huwa mabondia wanafundishwa kufunga mdomo wako, kubana mdomo wakati wote, kwa sababu ukiwa unauacha wazi mdomo ukakamatwa na ngumi kali kwenye taya ni rahisi kuvunjika taya. Nakumbuka Muhammad Ali aliwahi kuvunjwa taya na Ken Norton siku ambayo Ken Norton akabatizwa jina la kuitwa the Jaw Breaker, mvunja taya, kwa sababu Muhammad Ali aliacha mdomo wazi akakutana na ngumi kali kwenye taya akavunjika
Yeah.
Break.
taya. So huwa ni muhimu sana kwa bondia kuhakikisha muda wote wa pambano unafunga mdomo wako, unabana, kwa sababu ukiuachia wazi ni hatari sana kwenye afya yako.
Achia.
Kama ukikutana na huku ambayo itatua kwenye taya huwa ni hatari sana kwenye taya yako.
Naam, round ya kwanza inaenda kwa namna hiyo zikiwa zimebakia sekunde chache. Paul Magesta dhidi ya Kabuji Shaaban.
Shabani Kabuji.
Round hiyo imekatika. Round ya kwanza imekatika. Nilikuwa naona kama vile kuna uvumilivu unaondoka kwa Magesta pale alivyoshambuliwa, lakini naona ameweza kupata recovery.
Of course mpaka recovery pia ni kwa sababu pia opponent wake hakufanikiwa kuweza kurusha punches nyingi sana ambazo ziliweza kufika kwenye kichwa. Kwa hiyo imekuwa ni round ambayo kwangu nimeshuhudia ngumi nyingi zikirushwa ambazo hazikufanikiwa kutua kwenye target clean kabisa, kwa kuwa na clean power punches ambazo ziliweza kuwa landed kwenye maeneo yale ya hatari, aidha kwenye kichwa ama kwenye maeneo hatari ya tumbo. So imekuwa ni round ambayo mabondia walijaribu kupigana, lakini bado hatukuona zile clean power punches.
Naam, clean power punches. Naam. Mfaume, umemwanalyze vipi japo kwa round hii moja?
Nimeona kwa upande wa Magesa amekosa power punch, lakini ni bondia ambaye anashambulia ngumi moja mbili mpaka tatu mpaka nne, na mpinzani wake Kabuji ana gadi nzuri. Mpaka ile raundi inayofuata nafikiri mchezo utakuwa ni mzuri zaidi.
Nadhani kashakiona kile ambacho Kabuji anacho, na Kabuji anaonekana anajua kukata ring. Push ile haikuwa ngumi ya kawaida, ambia futa tu, haikuwa ngumi ya kawaida, na Ruta ameonekana kugundua hiyo
Naam, kwa mujibu wa Ruta ni kwamba haikuwa knockdown ambayo ilitokana na fair punch, ndio maana hajamhesabia.
kabisa. Hiyo.
Naona homa ya pambano tayari imeshakwisha. Naona raundi hii imechangamka, naona ngumi nzuri, naona wote wametulia ya unaweza kuonekana, unaona safi, inapendeza.
Kabisa utamu wa ngumi unaonekana. Shughuli inaenda kweli kweli. Najua kwenye group la boxing kule Shughuli ipo kwa kina Shomari Kimbau, Isa Koba Kimanga, pamoja na kwamba yeye
Wakina Bakari champion.
yuko ugaibuni, lakini utafikiri yeye yuko Tanzania, ndio ripoti anazo vizuri kabisa.
Ila nimefurahi kwamba Kimanga yupo hapa.
Ameshakuja Tanzania, imekuwaje kashindwa kuja Morogoro?
Sio Isa, sio mzee.
Mzee Koba sawa, umemwona ndani ya ulingo, huwa akosi asosa akosi ngumi.
Nimemuona. Nimemuona kabisa.
Haya, Kabudi anaonekana kuelewa na kuona kwamba Magesa ana panchi nzito, kwa hiyo amejitolea mwanga kumfata popote pale alipo ili kuweza kumaliza pambano, lakini nadhani kuna kitu anakisahau, ununda alionao Paul Magesta.
Na sasa hivi tunaona jabu, tunaona uksi, tunaona mtu kabobing.
Naam.
Tofauti na ya mwanzo, unaweza kusema oma tayari imeshatoka, wafunguke kutoka na kilo zao ndogo.
Ndio kile ulichokisema kwamba ameweza kuona kichwa kimezibwa akajaribu kupiga tumbo.
Naam. Naam, yes, na nimependa hiyo combination ambayo imehusisha body punches na head punches, na always huwa bondia unafundishwa kama unapigana dhidi ya opponent ambaye ana guard nzuri, basi it's better kuattack tumbo lake kwa sababu body punches zinamfanya opponent ashushe guard yake chini. Akishusha guard chini, ina maana inakuwa ni fursa kwako wewe kuweza kuingia na punches ambazo zitakuwa zinatua kwenye kichwa.
Naam, tunaweza tukaangalia kile ambacho Aidan Mfaume ameweza kukiongelea, lakini wewe Mtanzania ulioko nyumbani, angalia uondo huu ambao upo hapa ndani. Kila mtu ana hamu ya kumaliza pambano.
Safi.
Ni ujanja ujanja unaotumika hapa, lakini Paul Magesta anachomoka.
Ni burudani.
Ukimsikia Mfaume amecheka kweli kweli, ujue mtu kachomoka, lakini imeingia moja nzuri ya kidevu.
Left huku.
Kweli kweli Magesta ana usugu. Kweli ana usugu, kwa sababu ngumi nimeisikia karibu na mimi kabisa.
Naam.
Hata mimi nimesikia.
Nikajua kwamba anakaa chini, lakini kaweza kuvumilia na hajakumbatia, yuko pale pale.
Naam. Ni bondia mvumilivu sana, ana kidevu kigumu kweli kweli.
Kwa mtazamaji ulioko nyumbani unaweza usielewe, lakini ukiwa pembeni ya ulingo unasikia kama ngumi italia ta, unaisikia kama italia pa.
Naam, unaisikia na hapa sisi tulipokaa hadi jasho linaturukia hapa. Ile jasho la ngumi linaturukia.
Ni raundi nzuri kabisa hii.
Safi.
Mfaume, tumeona raundi ambayo imechangamka.
Naam. Ni kweli kwa sababu walivyoingia mwanzo kila mmoja alikuwa anaoma ya mechi, lakini baada ya raundi ya kwanza kuisha, hii raundi ya pili wameingia vizuri. Wote wameonyesha mashambulizi, tumeona burudani, tumeona mchezo mzuri, tumeona ngumi, piga nikupige. Yeah.
Well, imekuwa ni round ambayo tumeona mabondia wakibadilishana ngumi zaidi, na kikubwa nimevutiwa sana na composure ama utulivu wa Shabani Kabuji. Umeona mara zote ambazo Paul Magesa amekuwa akipeleka pressure, amekuwa composed, uone akitoka mchezoni huku akijaribu kumcounter kwa counter punches. Lakini pia nimevutiwa na namna ambavyo Kabuji amekuwa na footwork nzuri sana kwenye kumtegea mitego mpinzani wake. Anafanya shuffling vizuri sana na kujaribu kumweka Paul Magesa kwenye target, lakini bahati mbaya sana hajafanikiwa pia kuland punches nyingi ambazo pengine labda zingeweza kumfanya aweze kumchosha mpinzani wake.
Haya, raundi ya tatu hiyo, Kabudi mwenye bukta yenye michoro michoro dhidi ya Paul Magesta ambaye ana bukta ina rangi ya bluu na michirizi meupe na miekundu, wakiwa wanakuja kuonyeshana kazi. Pambano raundi iliyokwisha ilikuwa limechangamka kweli kweli. Raundi hii nani anafanya nini? Paul Magesta jiwe gumu, anapeleka ngumi, anapeleka jab.
Na nimependa ile triple jab ambayo ameitumia.
Safi. Safi. Safi wote wawili.
Kuna mchanganyiko wa ngumi ambao unapigwa, kuna kofi na ngumi
Na umeona hiyo footwork ya Kabuji, namna anavyofanya shuffling kumfanya Paul Magesa ashindwe kutoka.
kabisa.
Akiwa kwenye kamba ama kwenye kona, huwa anafanya shuffling kumtegea mtego ambao unamfanya Paul Magesa astruggle kutoka.
Naam, hapa ni ubora wa miguu yako na ni ubora wa mikono yako ndio utakaoweza kufanya utoke ukiwa mbabe. Na Mfaume na Aidan, niwaambie tena, kuna kitu nakiona,
Naam. Okay. Kwa maana kuna mtu atalamba sakafu.
kuna kitu nimekiona kabisa.
Natamani nikupinge lakini sitaki kutia comment. Sitaki comment hapo, nakausha, nakaa kimya kabisa.
Unakaa kimya, kuna kitu nimekiona kweli na nazidi kukiona.
Ingawa kwa namna ambavyo kila bondia anaruhusu opponent wake ku attack, inawezekana hiyo fursa ya KO kupatikana, ingawa endapo kama mmoja kati ya wawili atakuwa na timing nzuri zaidi kumtime mpinzani wake.
Yaani kaka Patrick Nyembela kuna kitu kikizungumzaga mimi unajifanya sasa niwe makini zaidi. Kuna kitu gani umekiona?
Ndio maana nasema sitaki kutia comment. Mimi nakaa kimya.
Umakini wa bondia wote umekwisha.
Lakini labda utuambie kwa faida ya watazamaji.
Kwa faida ya watazamaji ni kwamba umakini umekwisha, na kuna ngumi ambazo zinarushwa zinaenda zinatua sawia
Kwa upande mmoja au kwa lolote inaweza likatokea.
pande zote mbili. Nakwambia hapa kuna kitu nimekiona, lakini kwa asilimia kubwa kabisa naona ndugu yangu hapa
Kabuji.
Kabudi, kuna kasi fulani imepungua, kasi fulani aliyokuwa nayo imepungua, na nadhani kwamba bondia yote anapambana na Paul Magesta huwa anakutana nayo hii.
Naam. Naam, na ukiangalia kwenye hii round ni mabondia wote wawili wanachezea ndani kwenye inside. Kwa hiyo kitu ambacho kinatoa fursa kwa wao kuweza ku exchange punches, na nadhani pia imekuwa hivyo kwa sababu si Paul Magesta wala Shabani Kabuji ambaye amekuwa na jab nzuri sana ambayo pengine ingeweza kumfanya kumweka mbali mpinzani wake. Kwa hiyo matumizi ya jab kwenye hii fight hayajawa makubwa sana, ndio maana tumeshuhudia kila bondia mara zote ambazo anapoamua ku close distance kuingia ndani amekuwa akifanikiwa.
Haya, reckless inatokea, lakini nikwambie tu Mfaume, narudia tena, huyu Paul Magesta ni jiwe.
Kabisa, nilisema mwanzo kwamba ana asili ya usugu, ya uvumilivu. Nimeona mechi yake na Sandonga alianguka kama mara mbili matatu, nikaona pambano lake lilikuwa bora. Nafikiri watu wengi walienjoy kupitia Azam TV na Oscar Richard.
Dhidi ya Oscar Richard.
Kwa ni bondia ana uvumilivu.
Naam.
Na
Angekuwa mwingine tayari angeshahesabiwa pale one.
Hana defense nzuri sana.
hebu mwangalie Kabudi, yeye ndo alikuwa anashambulia.
Hana mobility nzuri. Naam.
Mwangalie vizuri.
Ukiona anavyohema unaona kabisa kuna kitu kinazidi kupungua kadiri ambavyo round zinavyozidi kwenda mbele.
Angalia yale ambayo alikuwa anajitokeza katika highlights hizi.
Na hayo ndo mazingira ambayo niliyazungumza, mabondia wote wana exchange punches, lakini bado timing na accuracy.
Ndio.
Unajua kwenye fight kama hii ambayo mna exchange punches, unachohitaji kitu pekee ambacho kitaleta tofauti ni accuracy na timing, kwa maana usahihi katika kulenga na kumwahi mpinzani wako. So far sijaona hayo kwa Eza Kabudi ama Paul Magesta, ndio maana tumeshuhudia wana exchange punches, lakini bado hakuna punches ambazo zimekuwa landed kwenye maeneo ya hatari zaidi ya KO.
Hii ni raundi ya 4.
Naam.
Si ndio?
Naam.
Raundi ya 4.
Raundi ya 4.
Haya, raundi ya 4 hiyo. Nimeiulizia mara mbili mbili. Angalia kasi ambayo alianza nayo Kabudi katika raundi tatu, na uangalie kile ambacho alianza nacho Magesta katika raundi tatu za awali.
Naam. Naam.
Umegundua nini Adrian kwa faida ya watazamaji? Amen Aidan.
Of course nimeona kwanza kuna ile pace ambayo Kabuji alianza nayo imepungua, lakini kwa upande wa Magesta ni kama taratibu anaanza kumsogelea, kumkimbiza Kabuji ambaye bahati mbaya sana hana jab nzuri. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa Paul Magesta kuanza kuingia ndani kirahisi.
Haya, shughuli inakwenda ni moto kweli kweli, lakini ambacho kinajiri hapa huu usugu wa Paul Magesta. Mfaume, ukikutana na bondia ambaye unapiga ngumi alafu bado anakuja,
Mimi nishakutana naye.
tupe experience yako.
Natakiwa kwanza utumie akili kwa sababu hata Abibu Pengo kama nisingetumia akili mchezo usingekuwa mzuri. Lazima utumie akili kwamba unajua kabisa nakutana na bondia ambaye hata umpige ngumi vipi anakuja. Kwa hiyo lazima utulize akili yako, utengeneze mazingira kwa majaji kila point, kwa sababu pia na wao wenye asili ya uvumilivu wanakuwa na ngumi zenye mazaa zenye kushtukiza.
Na always huwa inaboa sana Nyembela kupigana dhidi ya bondia ambaye haoneshi kuumia, yani unampiga lakini haumii, anakuja tu, huwa inaboa sana na inachosha. Kwa hiyo inahitaji composure ama utulivu wa hali ya juu sana, kwa sababu ukipanic unatoka mchezoni. Kutoka mchezoni matumizi ya akili yanapungua. Matumizi ya akili yakipungua ni rahisi kufanya makosa na kupoteza fight.
Safi kabisa, moja kwa moja kupitia Azam TV. Ni Paul Magesta huyo mwenye bukta ya rangi ya blue dhidi ya mpinzani wake Shaban Kabudi, kila mmoja akitaka kuonyesha nini ambacho kipo katika uwezo wake. Angalia jinsi gani mabondia hawa wanavyochangamsha na kufanya ukumbi uweze kutitia. Na angalia kila wakati kuna ngumi ambayo inatoka kwa Kabudi inaonekana panchi yake na uzito kuliko Magesta, lazima mtikise.
Naona amepiga right uppercut, amekutana nayo Magesta ya kidevu, lakini Magesta uzuri wake kwamba hamuonyeshi mpinzani kinachomsaidia kwamba hapa nimekutana na punch. Raundi ya kwanza tu ilikuwa sio nzuri, lakini mpaka sasa hivi raundi ya pili, ya tatu na nne imekuwa ni burudani sana, hata ukumbi mzima na watu wako kwenye television wana enjoy.
Unaona hapa kati ya pili naye amejibu
Ngumi nzuri hizi zimeingia.
Na hii ni uppercut nadhani ya nne kwa upande wa Kabuji kwenye hii round.
burudani tunaona.
Ni kama ameanza kutarget kidevu cha Paul Magesta. Anakijaribu kidevu cha Paul Magesta kuona kama kuna fursa pengine anza akaipata ya kumpeleka kwenye canvas. Lakini so far kidevu cha Magesta kimekuwa imara.
Safi.
Kimekuwa imara kweli kweli.
Kabuji naye amekutana na right huko, amekutana tena na left huko. Nipige nikupige sasa.
Ni uondo nimeamua kumwachia Aidan na Mfaume kwa sababu ungekuwa unaona anachofanya hapa ni miguu na mikono inacheza. Raundi ya nne.
Ila
Raundi ya nne imekamilika.
sasa Kabuji naye amekuwa kama gadi amekuwa ana tena tahadhari na Magesta anastukiza right huku left huku, inaweza ikamletea shida.
Paul Magesta kwenye red corner akiwa na trunk zake za blue zikiwa zina mistari
Sita hazifiki.
Naona hii ni moja kati ya uppercut ambayo alitumia Kabudi.
Right hapa kati nzuri sana.
I mean Kabuji, yes.
Safi. Naye akajibu na left huku.
Ana uppercut nzuri
Mchezo mzuri sana.
Magesta naye anahesabu pointi.
sana, ana uppercut nzuri sana, na nadhani pia imekuwa rahisi kwa Kabuji kuweza kuingia na uppercut kirahisi kwa sababu ukiangalia gadi ya Magesta chini iko wazi, kwa inakuwa rahisi kwa mtu kuingia na uppercut na kupata kidevu, lakini bahati nzuri ni kwamba Paul Magesta ana kidevu kigumu sana, kitu ambacho kinamfanya aweze kuabsorb hizo uppercuts ambazo zinatua kwenye kidevu chake.
Raundi ya sita haifiki.
Utabiri wako.
Asema
Tunaingia ya tano lakini blaza.
Raundi ya sita haifiki.
kwa ugumu wa kidevu cha Magesta, anyway, ngoja nisubiri kwa sababu kwa zile uppercuts ambazo zimekuwa landed kwenye kidevu, pengine kwa bondia ambaye ana kidevu chepesi, tungekuwa tunazungumza mengine sasa hivi, lakini mpaka sasa Paul Magesta, mbali na kutokuwa na defense nzuri sana, lakini bado uwezo wake wa kuabsorb punches umeendelea kumweka salama.
Haya. Shughuli hiyo inakwenda kwenye kona pale. Kabudi anapeleka ngumi, lakini Paul Magesta anamwambia mimi bado niko. Haya, anaambiwa Anthony Ruta anamwambia nyanyua, hakikisha unanyanyua kichwa chako. Nyanyua kichwa chako. Peleka ngumi, peleka nyingine, peleka nyingine pale. Kila mmoja sasa kaachia mikono.
Naam, wana
Nimeona Magesta ana step back nzuri sana, ngumi zinapita huku anaziangalia hiyo ya pili. Sana, safi sana, burudani.
Hey, hey.
naam.
Haya. Ni umaliziaji tu.
Hii safi sana ile.
Hawataki kuhakikisha kwamba raundi ya sita ifiki.
Ameitumia step back vizuri na akatumia vizuri left hook.
Naam.
Safi sana, inapendeza.
Kitu ambacho nimekwenda kwa Shabani ni kwamba pamoja na kupiga ngumi anasukuma na kubana kwenye kamba. Kwa hiyo anakosa ile nafasi ya kupiga ngumi zake inavyotakiwa.
Naam. Ya, naona taratibu Paul Magesta anaanza kuingia mchezoni. Amefanikiwa kuimprove head movement zake. Unaona sasa hivi anaweza kupull, kurudi nyuma na kupisha ngumi, lakini bado hajafanikiwa kurudi na counter kwa sababu kama unakuwa mzuri kwenye kupull, ku step back hivyo, basi ukiongeza counter punching unakuwa ni rahisi sana kuweza kumpanda mpinzani wako kwa counter punches.
Safi sana.
Anahesabu Paul Magesta.
Safi.
Anahesabu Kabudi ameonekana na yeye sasa hivi kwenda na mchezo wa Magesta.
Naam, na hiyo inakuwa ni faida kwa Magesta kwa sababu always kwenye boxing huwa tunakatazwa kuiga upiganaji wa mpinzani wako. Yaani kama unapigana na mtu ambaye anapenda kupigana, then we box, tumia jab yako, score, keep distance, tembea. Lakini ukiangalia hapo Magesta, I mean, Kabuji kama ameingia kwenye mtego hapo Magesta, na always ukimwiga opponent wako, anayenufaika ni opponent wako kwa sababu yeye anakuwa anafanya kitu ambacho amezoea kukifanya kila siku, lakini wewe ambao umeingia kwenye mtego wake unakwenda kuwa mtumwa wa kile ambacho opponent wako anakifanya. So Magesta amekuwa comfortable, anaenjoy kwa sababu opponent wake anamwiga kufanya kile ambacho yeye anakifanya kwa ubora wa hali ya juu.
Na ile spidi ambayo alikuwa anakuja nayo mwanzoni imeondoka kabisa.
Of course speed imeondoka na pia unaona sasa hivi mikono yake hazungumzi sana kama mwanzoni. Jab pia ni moja kati ya kitu ambacho nimekiona kama weakness kwa upande wa Kabuji, hatumii jab yake vizuri sana, ndio maana unaweza kuona Magesta amekuwa huru, amekuwa comfortable, anavuka hii danger zone, anaingia kwenye fighting zone kirahisi sana.
Ni kelele hizo, Magesta ameonekana kushambulia kisawasawa wakati raundi inakamilika. Najua Magesta kaninyima, alikuwa amalize hii baada ya kupepesuka.
Mchezo
Wacha nikae kimya. Mfaume, tathmini ya raundi hii tunaweza tukaiweka katika uzito huu.
raundi hii na iliyopita wote wameonyesha mchezo mzuri wote wawili.
Na naamini kama pambano litamalizika watawapa shida majaji. Sijajua ni nani anaweza akaibuka na ushindi kwa kuwa wote wanaonyesha mchezo mzuri, wote wanashambulia, wamegawana raundi.
Bout inaendelea ya round ya sita akiwa ni kati ya Paul Magesta na Shabani Kabuji.
Naamini majaji watafanya kazi yao vizuri zaidi kama pambano likimalizika.
Seconds
Naam, natarajia kuona mabadiliko kwenye uchezaji wa Kabuji kwa sababu raundi iliyopita imekuwa raundi ambayo Magesta amefanikiwa kudominate na kumcontrol na kumlazimisha Paul Kabuji acheze kwenye side ambayo yeye anaenjoy zaidi.
tutoke ulingoni. Seconds tutoke kwenye ulingo.
So nadhani seconds wake wanahitaji kumbadilisha bondia wao na kumfanya kumwambia atumie jabu yake zaidi kwa sababu raundi iliyopita jabu ya Kabuji imekuwa iko down sana, kwa hiyo imekuwa rahisi kwa Magesta kuweza kuvuka ile danger zone na kuingia kwenye fighting zone.
Tunakwenda round ya sita na ya mwisho.
So round hii ni lazima jabu yake aanze kuzungumza na kumweka mbali Paul Magesta ambaye round iliyopita alikuwa bora sana.
Haya, mambo yanarudi hapo ndani. Paul Magesta anatumia jab yake kama alivyosema Aiden, akiwa anajaribu kusogea na ile speed ambayo alikuwa nayo Shaban Kabudi inaonekana kupungua. Ehe, patamu hapo, nipe nikupe. Shughuli imebakia moja tu, kumchinja kobe timing. Manake ukiambiwa umchinje kobe unamchinjaje hivi?
Ni timing.
Lazima mwingine atoe kichwa.
Ni timing. Akitoa kichwa anapeleka kisu. Kwa hiyo kwenye boxing pia timing ni kitu muhimu sana. Yaani huwa hatupigani ovyo ovyo, haturushi ngumi ovyo ovyo. Lazima ujue ni muda gani wa kurusha ngumi. Na kwenye boxing unasema boxing ni mchezo wa counter punching. Ule muda ambao opponent wako anatoa gadi ndio muda wewe kurusha ngumi kumpata opponent wako kabla hajarejea kwenye gadi yake.
Haya, shughuli kweli kweli, shughuli kweli kweli hapo. Na unaweza ukaangalia tukiwa tunahesabu au tunafanya countdown hii, safi kabisa. Uzito wa ngumi Kabudi yuko juu ya Magesta.
Naam, bila shaka. Na taratibu kwenye hii round naanza kuona Kabuji anafanya kile ambacho nilikizungumza. Unaona muda mwingi anajaribu kutumia jabu yake ingawa haifiki, lakini jabu inaanza kuwa busy sasa hivi na kumweka mbali Paul Magesta ambaye kwenye hii round hajapata na faida sana ya kuingia ndani kwenye fighting zone na kuingia kwenye range ambayo anakuwa comfortable zaidi kuweza kuland punches zake kwenye either kwenye tumbo ama kwenye kichwa. So taratibu nimeona adjustment kwenye uchezaji wa Kabuji, jab inaanza kuzungumza akimweka mbali Magesta na kumfanya ashinde kuwa comfortable kuvuka hii danger zone kuingia kwenye fighting zone, mahali ambako always Paul Magesta amekuwa bora sana kwenye kushambulia.
Naam, ni tathmini ya Aidan Mimila ikiwa inapeleka katika tumebakiza na hesabu ni sekunde za dakika moja hii kumalizika. Nani anafanya nini? Nani anabadilisha nini? Ni shughuli ya moto kweli kweli, shughuli ya moto kweli kweli.
Naam.
Naam, angalia kinachojiri hivi sasa.
Hiyo nimependa hiyo pull jab ya Paul Magesta, namna ambavyo ana pull nyuma anarejea na jab, ana pull nyuma anarejea na jab.
Paul Magesta anafurahisha.
Nimependa sana.
Sekunde kadhaa zimebakia, lakini tunachoweza kukiangalia hapa ni burudani kutoka kwake Shaban Kabudi. Hey! I say ilikuwa ni nipe nikupe, amekula kidevu kizuri lakini ameshindwa kumalizia, na yeye akakutana na hapo hapo Kabudi kaamua yeye kwamba ashike kwenye kona tu.
Hapa kati nzuri.
Hiyo ndio baraka yake. No! What a finish.
Ukumbi mzima unafurahi. Watu wanashangilia.
Majaji wana kazi. Majaji wana kazi. Majaji wana kazi.
Naam, mwanakazi, na ndio maana kwenye boxing kuna criteria nne nyembele ambazo majaji wanazitumia. Yaani endapo kama hakukuwa na clean punches nyingi sana, wanaangalia defense, nani ambaye alikuwa na defense nzuri zaidi ya mwenzake. Kama wote walikuwa bora kwenye defense, wanaangalia nani ambaye alikuwa bora kwenye kuutawala ulingo, sio kama wote walikuwa bora, wanarudi kwenye criteria nne ambayo ni aggressiveness ama aggression, nani ambaye alikuwa bora kwenye kumove forward, kushambulia na kuavoid kuwa punched. So criteria ziko nne kwa majaji kuweza kutenganisha mabondia na kama watajiridhisha kwenye criteria zote nne wamelingana, ndio hapo inakuja draw. So imekuwa ni fight ambayo ni kama mabondia waligawana rounds. Kuna muda Kabuji alikuwa bora sana, lakini baadaye Magesta akafanikiwa kuweza kunyanyuka na kucontrol na kuichukua fight.
Kwa hiyo tukiweka kwenye zile scorecard zetu, tukija kwenye scorecard zetu tunaona nini?
Na ngoja kuona nini ambacho sitaki kusema, nataka nione nini ambacho hawa majaji watatu watazungumza.
Mfaume kalikimbia idani hapo.
Nataka nione nini ambacho hawa majaji watatu wa Emmanuel Mlundwa watakiamua, kwa sababu ilikuwa ni fight ambayo Kulikuwa na mazingira ya mabondia kubadilishana nyakati. Kuna muda
Jaji namba 1, Jaji Pendo Njau, yeye ametoa pointi 58 kwa 56. Jaji namba 2, Jaji Omari Yazidu, yeye ametoa pointi 59 kwa 55. Jaji namba 3, Jaji Kulwa Makangalanga, yeye ametoa pointi 56 kwa 58. Kwa mantiki hiyo, hii ni split decision ambapo mshindi wetu ni kutoka kona nyekundu, Paulo.
Naam, Mfaume na Aiden ni technical.
Naam.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.